Boy. Huyu ni mshikaji ambaye anafanya mziki kutoka hapa Kasulu. Mwamba kabisa, anajua anafanya. Utaamini leo kile ambacho utakwenda kukisikiliza ngoma zake, lakini pia yeye mwenyewe utakwenda kumsikia kile ambacho utakwenda kukizungumzia, hususani swala zima la mziki wake ambao anaufanya. Na ndio maana ametoka huko atokako akasema, bana, mimi nawatafuta kabisa miamba 957 NFM yenye nguvu ambao wanahakikisha mziki wetu wa hapa Kigoma unaenda mbali zaidi. Ndivyo Veni Boy au
Yeah. Hii nadhani kama mara ya tatu hivi na nakuja hapa.
Oh, mara tatu, lakini ukutana na mwamba hapa mara ya kwanza, si ndio?
Yeah. Yeah.
Fresh mwanangu, aminia tutafanya vitu vingi sana mwanangu.
Poa sana.
Tunaona mziki sasa hivi wa Kasulu unaenda vizuri, si ndio?
Ndio.
Na watu wanafanya ngoma zinakuwa ni kali, ubunifu ni mkubwa zaidi.
Yeah.
Producers wanafanya pia na wenyewe, mchakato unakuwa ni mkubwa zaidi, na ngoma pia mashabiki wanapenda kile ambacho mnakifanya.
Ndio.
Kwa Veni Boy unahisi utofauti gani ambao kwa sasa hivi anakuja nao kisha kwamba anafanya mziki bora na mashabiki wanapenda kile ambacho wao wanakifanya?
Toka nilipoanza hadi nilipofika sasa hivi hapa naona kidogo mafanikio yapo. Kazi naifanya na inapokelewa vizuri na mashabiki zangu na kwa Kasulu nzima. Kiukweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu unapofanya kitu kikapokelewa na jamii, nadhani ni jambo zuri.
Okay.
Yeah.
Yes, noma sana bana. Tuna sasa hivi tunaona wasanii wengi sana hususan wa hapa nyumbani kwamba wanatengeneza kazi lakini video zinakuwa ni changamoto, audio zinakuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Changamoto inakuwa iko wapi kutengeneza audio nyingi kuliko video, wakati sasa hivi mziki tunahitaji kwenye kutizama zaidi?
Changamoto haziwezi kukosa ikiwemo pamoja na yani masuala ya pesa. Unajua video ya sasa hivi inahitaji budget na usipokuwa na budget huwezi kufanya video. Kwa hiyo unakuta inakuwa na changamoto kubwa sana, maana kinachohitajika huwa ni maandalizi makubwa sana. Video ukiangalia utofauti wa video na audio ni vitu viwili tofauti. Bei ya audio inakuwa ni tofauti na video inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo video inahitajika uwe na maandalizi makubwa.
Oh, sasa budget msanii anakuwa hana, lakini anakuwa na budget ya audio. Sasa tunatoa vipi hii changamoto wakati sasa hivi mashabiki anahitaji kusikiliza na kutizama? Sasa wewe una uwezo wa kusikiliza tu, huoni kama kuna mashabiki zako unawanyima kitu cha kuendelea kusupport wewe?
Yeah, ni sawa, lakini nadhani hata support inaweza ikatokea kwa wadau pamoja hata hizi redio zetu ikiwemo NFM. Kiukweli kazi inaweza ikafanyika hapo. Tofauti na hapo, ase inahitaji moyo mkubwa sana kwa sababu budget inahitajika.
Wadhamini wanadhamini, yani mdhamini kudhamini mziki wa Kasulu bado ni changamoto kubwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Wasanii ndio wanapambana wapate hela kwenda studio, wasanii hawa wanapambana wapata hela ya kwenda.